Chochote ambacho kimefanywa kuwa ni siri kinakuwa ni fumbo kwa watu, ila kishafumbuliwa kinakuwa tena sio siri. Sisi kama familia ya Mungu tumepata neema na tumepata kibali kupitia Roho Mtakatifu kuzijua siri za ufalme wa Mungu, kuzijua siri za Baba yetu, yeye aliye chanzo. Ameandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9. Amesema kuna mambo ambayo macho hajawahi kuyaona wala sikio hajawahi kufanyaje kusikia, wala haya mambo hajawahi kufunuliwa kwenye moyo wa mwanadamu. Lakini mambo haya yanafunuliwa kwa wale ambao Mungu amewapenda au Mungu anawapenda. Watu gani hao? Ni wale wanaoliamini jina la Yesu Kristo, wanaoamini kazi ya msalaba au kazi kamilifu ya kidhabihu. Watu hawa, yale mambo katika akili ya binadamu wengine wasiojua kwao ni fumbo. Roho wa Mungu anawafunulia hawa watu ambao wanapendwa na Mungu. Hawa ni watoto wa Mungu, ni familia ya Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 16, anasema yuko mtu wa kumwelimisha Bwana. Anasema sisi tunayo akili, tunayo mindset ya Kristo, tunayo akili ya Mungu. Aliyefungamana na Roho wa Bwana na Roho wa Kristo, aliyepokea neema ya wokovu, aliyejazwa Roho wa Mungu ndani yake, ana akili ya Mungu ndani yake. Roho Mtakatifu zilivyoungana na roho zetu zinafanya kuwa tunaweza kuwa na uwezo wa kuona, wa kuwaza na kusema kama Mungu anavyoona na kuwaza na kusema. Nisikize vizuri. Amesema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Mtume Paulo anaandika, anaandikia kanisa la Wakorintho na anazungumza na mimi na wewe. Anasema mtazame Apollos, nitazame na mimi. Sisi kama watumishi wa Kristo, Mungu ametuweka katika nafasi kuzielezea siri za Mungu. Amesema Mungu ametufanya sisi kuwa ni mawakili wa siri za Mungu. Siku zote wakili yupo kwa ajili ya kutetea upande wake. Kama Mungu amenifanya mimi na wewe kufanyika kuwa ni wakili katika ufalme wa Mungu, inamaanisha tutasimama kama wanasheria tukitetea hoja, mambo ya ufalme wetu, tukasimama na kuyaelezea kwa watu wapate kuyaelewa. Ndiyo maana ya kuwa wakili wa Kristo, wakili wa Mungu. Kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 20, baada ya kuzaliwa na kufanyika kuwa ni kiumbe kipya, Biblia inasema Mungu aliweka neno la upatanisho, aliweka huduma na neno ya upatanisho ndani ya muamini, na akamfanya kuwa ni balozi, kuwa ni mjumbe katika ufalme wa Mungu. Huku tumeona Apollos pamoja na Paulo wanasema kwamba wao wamefanyika kuwa ni mawakili wakizitetea na kuzielezea mambo ya ufalme wa Mungu. Hapa anazungumza kufanyia kuwa ni wajumbe au mabalozi, wawakilishi katika ufalme wa Mungu. Balozi anapokuwa katika nchi ya kigeni anaelezea mambo ya taifa lake, anasimama kwa niaba ya taifa zima na uongozi mzima wa taifa lake. Biblia imesema sisi hapa duniani, sisi tunaoamini katika Kristo Yesu, tumefanyika kuwa ni wana wa Mungu. Sisi ni wapita njia. Wenyeji wetu sisi ni wenyeji wetu katika namna ya ufalme wa Mungu. Hapa sisi ni nani? Ni wapita njia. Tunamwakilisha Mungu. Tumeibeba ile nafasi ya uwakilishi na ile nafasi ya uwakili ya kuelezea siri za ufalme wa Mungu. Sisi tunaopendwa na Baba yetu na Mungu aliyetuumba, tuna nafasi ya kuwaelezea watu siri za ufalme wa Mungu. Mtu mmoja akasema siri za ufalme wa Mungu ni nini? Ni yote ambayo manabii na Torati ya Musa iliyoandika kuhusiana na Yesu Kristo, kwa habari ya umilele, kwa habari ya ondoleo la dhambi, kwa habari ya ukombozi, kwa habari ya utambulisho wetu katika Kristo, kwa habari ya namna gani tunaweza kuishi maisha ya ushindi katika Kristo Yesu.
Kwa habari ya urejesho ya ile nafasi tuliyopoteza kupitia Adamu wa kwanza. Yesu Kristo kama Adamu wa mwisho amekuja kuturejeshea. Yote haya, hizi ni siri zinazofunuliwa kwa kanisa. Siri za ufalme wa Mungu zinafunuliwa kupitia ujumbe, ujumbe unaohusiana na Yesu Kristo ambao unaweza ukaita ni habari njema. Tunapokuwa tunazungumza ujumbe unaohusiana na Yesu Kristo ambao ni habari njema, neno la Mungu linalosikika masikioni pa watu linapatanisha nafsi za watu wasiomjua Mungu, wale walio katika giza na makandamizo, wale walio katika hali ya kutokuamini, hali ya dhambi, wale waliofarakana na Baba na Mungu. Wanapozisikia siri za ufalme wa Mungu, ule ujumbe, zile habari njema, ule ujumbe una nguvu ya kuwavuta watu karibu. Paulo mtume anasema kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, anasema injili ni nini? Ni uweza uletao wokovu. Andika Warumi 1:16. Kwa hiyo siri za Mungu zimefichwa, zimefungamana na neno la Mungu. Tunapolifunua neno la Mungu, sio maandiko, tunapolifunua neno la Kristo, wale wanaosikia ile neno la Mungu lililofunuliwa kwa habari ya Kristo Yesu kwenye mioyo yao, wanapokea masamaha ya dhambi, wanapokea ondoleo la dhambi, wanapokea pendo la Mungu, wanajua umilele, maisha ya umilele ni yako vipi, wanajua habari ya masamaha, wanajua habari ya umoja. Amri kuu Mungu aliyoiacha Yesu Kristo akasema ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, nguvu zako, roho zako, na kumpenda jirani yako yule ambaye unayemuona. Upendo wa Mungu ulirejesha mahusiano ya awali yaliyopotea ya mwanadamu Adamu wa kwanza. Yale mahusiano, mazungumzo na mahusiano ya karibu kati ya Mungu na mwanadamu. Pendo la Mungu ambalo ni dhabihu Yesu Kristo aliyoutoa uhai wake kumwaga damu na kufa kwa ajili yetu, lirejesha yale mahusiano. Ndio jambo la msingi. Lakini jambo lingine, limeturudisha katika position, katika nafasi zetu. Nikisema position namaanisha ni nafasi ambayo Adamu wa kwanza aliyowekwa katika uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Eden, akapewa mamlaka na amri ya kutawala na kutiisha. Baada ya kutokutii na kumsikiliza shetani ibilisi, chanzo kingine cha sauti, alitolewa katika nafasi yake. Alipotolewa katika nafasi yake, alipoteza mamlaka na akapoteza mahusiano na Baba mbinguni. Muda wote sisi kama mabalozi na kama mawakili wa ufalme wa Mungu tunapaswa kuzifunua siri. Kwetu sisi sio fumbo tena, sio siri. Maana Yesu Kristo akasema atakapokuja Roho Mtakatifu atawafundisha habari zangu, atawafunulia yote. Wakati huo anaambiwa, alikuwa anaambia sasa hivi hamwezi mkaelewa, lakini atakapokuja Roho Mtakatifu mtaelewa mambo yote, maana huyu Roho atawafunulia na atawafundisha. Sasa hivi tunayajua yote ambayo yalikuwa ni siri katika Agano la Kale, yanafunuliwa kwetu, yako wazi. Sisi ambao ni mabalozi na mawakili tunapaswa kushare, kushiriki hizi siri. Hizi siri ni ujumbe ambao una habari njema ndani yake kwa yoyote aliyo katika makandamizo. Anapozisikia anatolewa kwenye makandamizo, anakuwa huru. Yoyote ambaye anaishi katika mentality, dhana ya dhambi, anaposikia hizi siri za ufalme wa Mungu anajua kwamba okay, Kristo alifanyika kuwa ni dhambi ili yeyote atakayeamini awe mbali na dhambi. Yoyote anayekuwa katika mentality na dhana za laana, kulaaniwa, anaposikia anajua Kristo Yesu alifanya kuwa laana ili mimi na yeye tutakaoamini tuwe mbali na laana. Tunasikia habari za masamaha na ondoleo la dhambi. Tunajijua sisi ni nani kama ni watoto wa Mungu kupitia zile siri zinazofunuliwa ndani.